Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Tanga kimewataka wananchi kutozibeza shule za kata kwani zimeweza kutoa viongozi ambao wanafanya makubwa katika nchi hii. Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa CCM mkoani humo Rajab Abdurahman wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika katika eneo la Mbugani, kata ya Maweni, jijini Tanga.
Tulifanya maamuzi mazuri kama CCM ili kila Mtanzania mtoto wake aweze kupata elimu. Ndugu zangu, leo hii tunapozungumza, asilimia zaidi ya 90 ya madaktari wa binadamu kwenye nchi hii. Leo hii tunapozungumza, asilimia zaidi ya 90 ya wanasheria katika nchi hii. Leo hii tunapozungumza, asilimia zaidi ya 90 ya mainjinia mbalimbali kwenye nchi hii wanatokana na sekondari za kata asili yao. Hiko ndio Chama cha Mapinduzi na hiyo ndio serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo akija mtu akikwambia CCM inamwandaa mtoto wako kuwa machinga kwa sababu anasoma sekondari ya kata, mwambie wewe ni muongo, kwa sababu mbunge wa jimbo la Pangani Jumaa Hamidu Aweso, waziri wa maji, elimu yake aliyoipata ya sekondari alisoma sekondari ya kata. Huyu sio machinga. Mbunge wa jimbo la Muheza Mwana FA, naibu waziri utamaduni, sanaa na michezo, huyu ni mbunge anatokana na sekondari ya kata elimu yake, huyu sio machinga. Mbunge wa Korogwe vijijini Timotheo Mnzava ni mbunge ambaye elimu yake ni sekondari ya kata. Kwa hiyo akija kiongozi wa upinzani akikwambia hawa CCM wanamwandaa mtoto wako kwa machinga kwa sababu ya sekondari ya kata, ndugu yangu, maneno haya yakimbie, mtu huyu anakutakia umaskini wa mtoto wako.
Mkoa wetu wa Tanga katika kipindi Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, tumepata jumla ya trilioni 2.8. Nani kama Mama Samia? Katika fedha hizo trilioni 2.8, trilioni 1.4 zimekwenda katika sekta ya maji. Sasa hivi mpaka ifike 2025 maji itakuwa ni historia. Rais Samia oye! Makofi kwa Mama Samia. Lakini umeme, sisi Tanga tumeshaandika rekodi. Ilani ilituambia ifikapo 2025 umeme upatikane katika vijiji vyote. Sisi tayari umeme katika vijiji vyote 779 za mkoa wetu wa Tanga tumemaliza historia. Rais Samia oye! Kazi iliyoko sasa ni kupeleka katika vitongoji na bajeti ishatengwa kwa kipindi hiki. Tutapeleka umeme katika vitongoji 13 katika kila jimbo la mkoa wetu wa Tanga. Nani kama Mama Samia? Lakini katika afya, sisi katika afya tulipata zaidi ya bilioni 167. Katika fedha hizo tumejenga zahanati mpya 72. Nani kama Mama Samia? Lakini vile vile vituo vya afya 23, majengo ya dharura 5, lakini hospitali mpya 6 za wilaya. Tumekarabati hospitali 3 za wilaya na mmeona ujenzi unaoendelea katika hospitali yetu ya Bongo.